Ni wakati mwingine, karibu sana mtazamaji wa Scopemedia na mtazamaji wa Richmedia. Mbele niko na Mchome Mapovu, mtu wa kuzungumza ukweli na uhakika. Blaza, inakuwaje?
Bana shwari, karibuni tena.
Naona umefurahi sana.
Nimefurahi sana kukutana na nyinyi wadau familia.
Kitambo.
Siku nyingi kidogo. Unajua nyinyi mkipita siku mbili hamjanioji, nashukuru Mungu mmenipumzisha.
Bana, kubwa zaidi ambalo linazungumziwa mtandaoni na limekuwa likitrendi kuhusiana na swala zima la interview ambayo amefanya jana rais wa klabu ya Yanga. Inasemekana kwamba Yanga bado hawajamaliza.
Kwenye usajili. Sasa huyu engineer anataka nini? Unajua engineer ukiangalia aina ya usajili aliofanya na anachokizungumza ni wazi kabisa haja target ligi ya Bongo. Ukifuatilia haja target kabisa, target yake, akili yake haipo NBC. Yaani NBC yeye ashamaliza.
Ndio.
Na ndio maana akiangalia usajili aliofanya anaona bado kama watu wawili hivi kufikia malengo aliyojiwekea. Ina maana dirisha dogo ni mwezi wa sita, na mwezi wa sita ina maana huenda dirisha dogo ni mwezi wa kwanza, si ndio? Na mwezi wa kwanza huenda wakawa washacheza tu makundi.
Yeah.
Makundi yakawa yashachezwa, ina maana ni wanajiandaa na robo finali. Kwa I believe target yake ni nusu finali au finali, na ndio maana naona kwamba aina ya usajili waliofanya bado. Sasa wale tu waliopo wakifika robo finali wanachukua kombe, au wawili anataka World Cup.
Ndio.
Sure, mimi kiangalia aina usajili anaofanya mpaka sasa hivi sijapata majibu. Anahitaji nini? Yaani ukimwangalia anahitaji nini? Lakini kikubwa ashaamini quality anayo, kilichobaki ni financial muscles. Wakipata financial muscles, Young Africans analeta kombe la Afrika hapa Tanzania. Wanangu, tukubaliane kuwa na kikosi bora peke yake hakitoshi kuwa bingwa wa Afrika.
Ndio.
Lazima uwe na financial muscles. Unaweza ukasajili wachezaji kwa gharama, wachezaji wazuri wenye quality, ukashinda na usiende.
Ndio.
Hayo mambo yapo, VAR wage inazimwa. Mtu anafyekwa kwenye boksi, refa anapeta, inuka. VAR haifanyi kazi, VAR hamna. Hadi unajiuliza how. Ushanisoma. Kwa hiyo ile yote ni financial muscles. Kwa hiyo nadhani Yanga wataimarisha uwanjani na wataimarisha in case of financial muscles in order kupambana na Ahly, kupambana na Mamelodi. Ile inahitaji financial muscles kwa sababu uwanjani wako vizuri. Ukiangalia msimu wa mwaka jana Yanga kwa deserve kucheza nusu finali.
Ndio.
Katolewa nusu finali kwa sababu ya financial muscles. Financial ndio inawaangusha watu. Yeah.
Lakini alichokizungumza jana rais wa Yanga amejaribu kuongea katika maeneo mawili ambapo pengine kwake anaona bado mabovu, sasa katika upande wa kiungo mkabaji, lakini pia kwa upande wa beki wa kati. Hapo beki wa kati namzungumzia Jobu, lakini pia na Baka. Pengine mzee wa VAR unalizungumziaje?
Unajua ukimwangalia na ukifuatilia alichokizungumza Engineer Hersi, sio kwamba yeye sasa hivi ana sehemu iliyo mbovu, ila yule ni kiongozi anayecheza kwa tahadhari kwamba this time wale watu ni binadamu, sio mashine.
Ndio.
Wale wakina Baka wale sio injini, hawatumii mafuta, wanatumia damu.
Ndio.
Inaweza katokea Baka kapata injuries, inaweza katokea Aucho kapata injuries. Hizi namba zingine tayari mbadala washapata, umeelewa? Ukimwangalia Maxi, kuna mawinga wengine wako pale wanaweza kusaidiana naye, Azizki, Dube, nani wana wasaidizi, lakini Khalid Aucho anatajika apatikane mchezaji kama yeye.
Ndio.
Duke sawa, lakini Duke unaona kabisa ni namba 8 ile. Yaani ukiangalia Duke Abuya anavyocheza ni namba 8 ambaye anapishana na Mudathiri ya haya. Kwa hiyo all in all anahitaji kiungo mkabaji mwenye asili ya Aucho ambaye hata ikitokea Aucho kaumia, yeye tayari anasongeza gurudumu. This time unaona kabisa kwamba hata ikitokea Aziz Ki labda akapata shida, Chama yupo analisogeza.
Wanasema kwamba kwa upande wa Max ni kama wana wa uongo vile.
Kwamba
Namba kuna muda anaweza akachukua namba ya Aucho kama anataka
Maxi ni namba 7 hewa. Ni namba 7 akiwa na mpira, ila ni namba 8 akiwa empty. Sasa yule namba 8 akiwa na mpira ni namba 6 akiwa empty. Na yani wako hivyo wanavyocheza. Kwa hiyo ni tactics zao ziko vizuri. Kwa hiyo wanahitaji, I believe wanahitaji kabisa mbadala.
Yaani mtu ambaye akiwepo no shida, akiwa hayupo no shida. Na ni jambo zuri kwa sababu Khalid Aucho kuna baadhi ya mechi atahitaji apumzike.
Ndio.
Hizi mechi kwa mfano za mashindano haya ya ligi, kuna mechi zingine sio tough, inabidi acheze mtu mwingine, yeye atunze energy yake. Kwa hiyo hilo wazo aliloliwaza ni wazo zuri na ni wazo la viongozi ambao wanaiona kesho.
Wazo?
Kama huwezi kuona future, huwezi kuyawaza aliyowaza Engineer Hersi.
Kwa upande wa mlinzi wa kati nikimzungumzia Bacca Dickson na Dickson Job, ameweza kutoa mfano kwa timu ya Raja Casablanca lakini pia na Al Ahly ya Misri. Amesema kwamba je, wale watu wakipata pengine matatizo ya miguu, nani atakava zile nafasi? Wanahitaji kuwasajili watu wawili wazito kweli kweli.
Kwa sababu ukiangalia zile ni namba 2 lakini zinachezwa na watu watatu. Ushanisoma, ukiangalia namba 4 na namba 5 anacheza Bacca, Job na Mwamnyeto. Wote ni wazawa. Ushanisoma. Lakini kisheria wale wachezaji 24 inabidi kila namba iwe na watu hawa wawili, yani namba 5 wawili, namba 4 wawili, na wote wawe mashine za kazi.
Ndio.
Kwa hiyo alichokiwaza ni kitu sahihi, numbers pale bado hazijatimia. Magolikipa mbona ni wengi, mafuadi wapo watatu, namba 10 wako wawili, mawinga wapo. Kwa hiyo alichokifikiria na anachokifanya mi kwangu it's okay, ni jambo la kheri.
Swali jingine watu wanajiuliza kwamba alikuwa anaulizwa kuhusiana na hii Simba, akasema Simba haimpi usingizi kabisa. Ni kweli ukiangalia Simba yenu inawanyima wapinzani usingizi?
Engineer alisema haimnyimi usingizi. Tena alizungumza mimi nishindwe kulala kwa ajili ya Simba. Yaani mimi, iliniuma sana. Yaani mimi Engineer Hersi nishindwe kulala kwa timu gani? Yanga ipi? Yaani ukiuliza nakuuliza ni Yanga ya mwaka gani ambao utalinganisha na Simba hii afu mimi nishindwe kulala. Tafsiri yake Simba hii ni hamna kitu.
Simba?
Yaani Simba hii engineer haiwazii tena. Analala 4-4-4. Yaani pale ukisikiza yale maelezo
Lakini amesema Simba wamesajili vizuri, yani mmesajili vizuri usajili huu.
kulinganisha na nani? Yaani ukisikia engineer anasema Simba amesajili vizuri, basi yeye amejitoa hapo. Yeye hayumo. Amejiweka pembeni. Na ndio maana kipindi anaulizwa timu ya Simba za kunyima usingizi, akauliza ni Yanga gani? Labda huenda ni Yanga ya bakuli ile. Yanga ile Simba hii inamnyima usingizi. Lakini Yanga hii ukiifuatilia doti to doti, nukta to nukta, huyu Yanga hawezi kunyima usingizi na Simba. For which purpose? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu viwili watu wanachanganya. Kwa wakulima wa maembe wananielewa nitakachokizungumza. Wakulima wa embe na ndizi.
Ndio.
Kuna embe zinaivia mtini na kuna embe zinachumwa, zinavundikwa, zinaanza kupepewa ziive. Yale matunda ladha ni tofauti. Tofauti ya wachezaji wetu na wa Yanga. Wachezaji wa Yanga ni tunda la embe lililoivia mtini. Yaani unachuma unakula. Ushaelewa? Yaani ile ni test kwa, yaani ile ni original. Wachezaji wetu ni yale maembe unachuma hajakomaa vizuri. Unaanza unayavundika, unawashia moto, kuna wengine wanapepea kabisa. Yanahitaji muda kuliwa. Na hata ukila kuna mengine ladha yake inakuwa sawa, sio sawa na lile lililoivia juu ya mti. Kwa namaanisha nini kusema hilo? Yanga anasajili mchezaji ambaye moja kwa moja anaanza au anakaa sabu, na akiingia anaonesha ana kitu. Sisi wachezaji wetu wanaomba maji.
Eh? Mambo maji kiasi.
Wanaomba maji, wanaomba muda. Jamani, tupeni muda tuingie kwenye mfumo. Ina maana tunaanza kuwapepea. Simba tuna wachezaji wa kupepea. Simba imekuwa kama academy ndugu yangu.
Simba?
Imekuwa kama academy. Tunawasajili wachezaji tuwape muda. Wachezaji, ukiona mchezaji anaomba muda, hicho kitu ndio Yanga kila siku anapelekwa FIFA. Ukisikia Yanga ana kesi FIFA, ukisikia Yanga kafungiwa kusajili FIFA, ni hao wachezaji wa kuomba maji, hana muda. Anakupa mkataba miaka 2, unacheza nusu msimu, unazingua, anakupa thank you, tukutane FIFA. Hana muda kabisa kukuvumilia. Unanielewa? Wewe ligi inaendelea. Ligi ni marathon. Unasajiliwa mchezaji, unaomba muda, unataka ushushe timu daraja. Eti kisa unaogopa kufungiwa, unaogopa kufanyaje? Mimi naamini kitu kimoja, sawa? Wachezaji wazuri wanahitaji muda. Hawa wachezaji wa mpepea hawa. Hawa wachezaji wa kupepea wanaoomba muda, wapewe muda waingie kwenye mfumo.
Sawa, sawa, ukiangalia Mchome, kitu kingine ambacho kinazungumziwa pia Watu wameanza kuzungumzia namna ambavyo timu yenu sasa baada ya kucheza mechi ya kwanza imerudi kwenye usajili. Watu wanajiuliza shida ya Simba ni viongozi wanaosajili au ni pressure ya mashabiki ndio mnawapoteza wachezaji wanaosajiliwa?
Nisikilize. Shida ya Simba ni viongozi wanaosajili. Unaelewa? Ni wabovu sana kwenye kufanya assignment. Yaani zile assignment wanazozifanya ni ovyo. Yaani kwenye kufanya assignment hawaelewi kupitia yale wanaita ripoti za mwalimu. Ile assignment anaoifanya kumleta mchezaji ni mbovu. Yaani hawana ile science ya mpira. Unajua viongozi wanaopewa nafasi Simba kwenye usajili ni wale ambao kadi zao zinasoma miaka mingi.
Ah bwana.
Mtu kadi yake inasoma miaka 5, miaka huyu hapa alichukua kadi miaka 90, ni shabiki wa mwaka 90.
Shabiki?
Wa mwaka 90 ndio aina ya shabiki ambaye anapewa kipaumbele ndugu yangu cha usajili. Lakini ukiangalia